Nataka leo ndio.
Mtumishi wa Mungu, madhabahu hii hakika imekuwa yenye nguvu, yenye urejesho.
Hakika madhabahu hii imekuwa nguvu ya urejesho.
Amina.
Tuipigie makofi madhabahu inayorejesha vitu. Ndio, nini kimetokea huko?
Baada ya neno kutoka katika kinywa chako mtumishi wa Mungu, hakika ulimwambia kwamba nyota yake inatumika mahala.
Aha, nikasemaje? Nilimwambia inatumika mahara na nikamwelekeza inapotumika.
Amina. Amina. Baada ya kutamka hiyo mtumishi, akaanguka.
Ndio. Akaanguka, Ndio.
Amina. Alipoanguka ndio sababu yeye kumtukuza Mungu siku hii ya leo.
Okay. Yule aliyekuwa anatumia nyota yake akaanguka.
Amina.
Kapiga mweleka.
Amen.
Hebu tushuhudie shujaa kwa ujasiri, jitie nguvu, maana ushuhuda ni nguvu ya ufufuo.
Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuo.
Ni Roho Mtakatifu.
Ninamshukuru Mungu kwa yale yote aliyonifanyia na aliyonitendea.
Ndio. Umekuwa ukiteseka kwa muda gani dada yetu?
Toka niko darasa la 4, muda mrefu sana, miaka mingi.
Miaka mingi ukiteseka.
Ndiyo.
Na unakumbuka ilikuwa ni mwezi gani ambako nilikwambia kwamba anayetumia nyota yako ni nani?
Mwezi wa 8.
Ulikuwa mwezi wa 8 mwaka jana.
Ndiyo, ndo nilikanyaga mahali hapa.
Ndio ulikanyaga mahali hapa.
Ndiyo.
Okay, sawa. Na huyo mtu ulimjua?
Ndiyo, nilimjua.
Lakini usimtaje. Aha, nini kikatokea?
Baada ya kusali mahali hapa, nilileta na dadangu wa kiroho, yuko hapa anaitwa Mama Irene.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu na ninapenda pastor uje unipatanishe naye.
Wow, nitakupatanisha naye, nitakupatanisha naye. Muwe mapacha.
Amina, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nasali kanisa fulani silitaji.
Usitaje, usitaje, ndio.
Nilikataliwa kama mbwa.
Aha.
Nikaambiwa sifai kwenye lile kanisa.
Ndio.
Nikakaa ndani ya miezi miwili nikawa namwambia Mungu nafunga, namwambia naomba unionyeshe madhabahu ya kwenda kuabudu.
Ndio.
Nikawa nasali hivyo hivyo, ikifika Jumapili naingia ndani nafunga hivyo hivyo nasali.
Aha.
Lakini ikatokea siku moja nikaenda kisimani nikakutana na huyo dada asubuhi.
Ndio.
Nikamuelezea, nikamwambia nilikuwa nasali kanisa fulani nimekataliwa kama mbwa.
Ndio.
Wameniambia sifai kusali kanisa lile.
Aha.
Akaniambia kuna kanisa linamaliza kila kitu.
Ah, kwamba linashughulika ni mwisho wa reli pale.
Ndio,
Kitoka hapo ni mbinguni huku umemiliki, sema amina.
ndio, akaniambia usilie, haya yameisha.
Aha, ndio. Aha.
Nikamwambia kanisa gani? Akanitamkia.
Ndio.
Nikamwambia ndo wale wale tu.
Aha, ndio.
Basi nikamwambia mimi sina nauli ya kwenda huko. Akasema hamna nauli ipo, mimi nitakutolea.
Aha. Akakuleta hapa.
Ndio, akanileta mahali hapa ukweli.
Ndio.
Lakini nilipofika mahali hapa nikawa nasali nasema Mungu naomba usimame ili nalo lisije likanikataa ili kanisa.
Ndio. Kwa ulikuwa unakataliwa makanisani mwenzetu.
Basi ndio
Walikuwa wamekuvisha sura ya kichawi nini hao watu? Unaishi wapi kwanza wewe? Ni wapi umetokea?
mimi naishi Kitumba.
Kitumba. Hao huko lazima kutumbue huko. Okay, sawa. Aha, tuendelee. Kitumba. Mtaa wenyewe unaitwa Kitumba, utakaa vizuri.
Basi nikawa nakuja nikipata nauli, muda mwingine huyo dada ananitolea nauli, nakuja na siku za maombi Jumanne ananitolea nauli, tunakuja naye.
Ndio. Aha.
Nashukuru Mungu kwa kweli, Mungu naenda kumuona masaa yote, nikawa nafunga hata nyumbani, nasema Mungu nafunga siku kadhaa ili mambo yangu yatokee.
Ndio. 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 Okay.
Basi mwezi wa 11 nikapigiwa simu na mdogo wangu, mtoto wa babangu mdogo.
Ndio. Aha. Ndio, mtoto wa baba mdogo huyo.
Ndio.
Aha.
Akaniambia naumwa.
Akakwambia anaumwa.
Ndio, nikamwambia anaishi Morogoro.
Yeye anaishi wapi? Aha, yuko kazini huko.
Ndio, nikamwambia unaumwa nini? Akanisimulia.
Ndio.
Akaniambia lakini wewe uko au uko sawa, mbona sura yako kila siku inakuja kwenye kichwa changu?
Aha.
Nikamwambia mimi sielewi, kwani wewe una tatizo gani?
Ndio.
Akaanza kunisimulia mambo yake anayonifanyia na mambo yake.
Ndio. Akaanza kushuhudia mwenyewe kwamba ndiye aliyekuroga, ndiye aliyechukua nyota yako live kabisa hivi.
Ndio. Ndio. Amina baba. Amina. Akasema alipewa na mama yake lakini yeye alikuwa hataki.
Akakutajia vyote kwamba nyota yake alipewa na mama yake, lakini yeye alikuwa hataki.
Ndio. Ndio.
Aha.
Lakini siku kadhaa kila ninavyoendelea kuja katika madhabahu haya, baada ya kufika mimi nikawa naanguka sijielewi.
Ndio. Ndio.
Nina flash nilichukua, nikawa nafika nyumbani nasikiliza yale maombi, nikawa najisikiliza na mimi mwenyewe.
Aha. Aha.
Nikawa naomba nasema kumbe ndo hivyo alivyonifanya.
Aha.
Basi nikawa naingia kwenye maombi siku mbili tatu, nasema Mungu naingia kwenye maombi hata kama ndio, hata kama nakosa nauli ya kwenda kwenye madhabahu yale, lakini naamini na mimi nitapokea hata kama niko nyumbani.
Ukawa unaongeza hasira ya kiroho ile. Aha. Ndio.
Mungu naomba unisimamie.
Ndio. Aha.
Nikawa naomba, naweka flash, nasikiliza maombi, naomba.
Aha.
Lakini mwisho wa siku akaja yule dada yangu kafukuzwa kazi,
Ndio. Akafukuzwa kazi. Alikuwa kazi gani?
alikuwa askari.
Ah, I say, yani madhabahu jamani Mungu.
Alikuwa security.
Aha, ndio.
Basi kafukuzwa kazi, nikapewa hiyo taarifa, mimi nimefukuzwa kazi kwa nini? 1 2 3, lakini naumwa, naomba unitafutie dawa. Nikamwambia mimi sina dawa, dawa nayo mama yako.
Sababisha uniroge mimi.
Ndio. Basi ikaendelea hivyo hivyo, mama yake akawa ananifuata kwenye ndoto hivyo hivyo, nikawa naomba nakemea hivyo hivyo, nikawa namwambia Mungu naomba unisimamie, nimeteseka muda mrefu, miaka mingi sana.
Aha. Ndio.
Basi ikaendelea hivyo hivyo, nikawa nakuja hapa naomba, nakemea ndani, nikifika naomba hivyo hivyo masaa yote mpaka na usiku, ninafunga nauli ikinikosa Jumapili nafunga, nasema Mungu nafunga kwa minajili hii na hii.
Ndio. Ndio.
Basi mwezi wa 11 mwishoni akazidiwa. Baada ya kuzidiwa kazini wakamfukuza kazi, ndiyo mwanaume akamkataa.
Wakamfukuza kazi, ndio. Aha.
Baada ya mwanaume kumkataa, mwanaume akadai kwamba na yeye alitembea akakuta haya, kwamba ina maana nyota ile ambayo alikuwa anatumia ni ya mtu mwingine, sio yake.
Aha. Alikuwa anatembelea nyota ya watu mwenzetu.
Ndiyo
Aliyekuwa anatembelea nyota yako mwaka huu ataitapika kwa jina la Yesu. Nyota yako ikurudie wewe kwa jina la Yesu. Aliyepata kazi kupitia nyota yako leo anaiachia kwa jina la Yesu. Aliyepata biashara kupitia nyota yako mwaka huu anaiachia kwa jina la Yesu. Aliyepata ndoa kupitia nyota yako mwaka huu anaiachia kwa jina la Yesu. Unakuta wewe ndoa inakusumbua, kumbe kuna mwenzako alichukua nyota yako, yeye ana amani tele. Wewe kila siku ni makofi ndani, meno yameshang'olewa yote, umebaki na moja tu. Mwaka huu nawaambia lazima kieleweke. Hata iweje. Huyu binti ameteseka, aliletwa mahali hapa, nilikuwa nahuzunika sana. Maisha aliyotakiwa kuyaishi yeye si anayoyaishi. Anayaishi yeye mwenyewe ana vyeo mpaka nyota huko mbili jeshini. Afu yeye mwenyewe hata ile anauli hana huyu mwenzetu. Lakini angalia, sisi hatujaomba maombi mabaya, tumeingia kwenye maombi kurudisha kilichochukuliwa. Mwenzetu hayuko kazini. Aha, endelea, mtasikia sasa ushuhuda mpaka mwisho.
Baadaye mwanaume akanipigia simu, mume wake akaomba namba yangu.
Mwanaume wake sasa. Aha.
Akasema mke wangu kaachishwa kazi na mimi nimemkataa. Kwa sababu gani? Akaniambia kwanza mimi nilienda kwa mganga, mume wake akasema ni 1 ni 2 ni 3, ikaonekana kumbe nyota aliyokuwa anatumia ni ya mtu mwingine.
Aha.
Sasa jina linalotumika ni jina fulani, sasa hili jina ninaambiwa ni jina lako.
Alikuwa anatumia mpaka na jina lako ndio limuingiza kazini.
Ndiyo nikamwambia.
Mwaka huu jina lako liachiliwe kwa jina la Yesu. Anayetembelea jina lako kule shuleni ulipo ulishinda, yeye akafeli akachukua jina lako akalinunua, leo analiachia kwa jina la Yesu. Anayetembelea jina lako analiachia kwa jina la Yesu. Iwe ni chuoni anaachia, iwe ni primary anaachia, iwe ni sekondari anaachia. Majina ya watoto wako yote yaachiliwe kwa jina la Yesu. Huyo mwenye cheo kupitia jina lako, hilo jina linaachiliwa kwa jina la Yesu.
Basi akasema anaumwa.
Alikuwa anatumia na jina lake, na jina lake ndio hilo la kwako.
Jina langu alikuwa anatumia la Nyangeta, na hilo jina baba alikuwa linaitwa kila siku usiku toka niko darasa la 4 mpaka dakika aliyokufa huyo dada.
Mpaka dakika aliyokufa huyu dada.
Ndiyo ameshakufa, yani tarehe 1 mkesha.
Amekufa sasa hivi.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amekufa tarehe?
Moja nilikuwa mkesha hapa. Nilivyotoka hapa ikafika jioni nikalala usiku, lakini sikulala.
Ndio. Ndio.
Nikaendelea na maombi kwenye flash kwenye radio. Lakini nikasikia hilo jina kwenye dirisha langu.
Linakuita.
Ndiyo linaitwa Nyangeta, Nyangeta.
Ukaitika, ukafanyaje mwenzetu?
Sikuitika.
Ukakaa kimya.
Nikakaa kimya.
Furashi ikaendelea kunguruma.
Ndiyo baba.
Maombi ya madhabahu yakaendelea kunguruma.
Amina baba.
Aha.
Akasema kwamba mi leo naondoka, lakini nataka tuondoke wote. Siwezi nikakuacha. Nikaamka nikaanza kuomba kwa sauti, nikasema kwa jina la Yesu leo nawasambaratisha wewe, mama yako, dada zako, uzao wenu wote navuruga, na leo hakuna kubaki na lazima utakufa kwa sababu umenihangaisha muda mrefu.
Aha. Aha.
Sauti hiyo ikakoma.
Ikakoma. Aha.
Kesho yake tarehe 2 usiku, ilikuwa kwenye muda wa saa 6 kama na dakika 2 hivi, nikapigiwa simu kwamba dada yako amekufa.
Ndio. Ndio.
Basi nikaamka nikaomba, nikasema Mungu hakika unaweza.
Aha. Hakika Mungu anaweza.
Ndiyo, nimeteseka muda mrefu.
Aliyekutesa mwaka huu atafanikiwa kwa jina la Yesu. Aliyeendelea kukutesa ndoto yako mwaka huu atakutesa tena kwa jina la Yesu. Hii nguvu iliyomsaidia huyu binti kamtoa kwenye kifungo kigumu, ikutoe nawe kwenye kifungo kigumu kwa jina la Yesu. Ukisoma katika vitabu vitakatifu, kuna watu wengine ili wafanikiwe, kuna mtu lazima afe aliyewatesa.
Ndio maana hapo umesikia naanza na operation, mliona kilichotokea. Jinsi ambavyo nafsi yako inaweza kufungiwa chooni alafu ukashindwa kumiliki chochote. Mmeona kilichotokea hapa. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Maandiko yanasema tumuite naye atatuitikia, atuonyeshe mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Walikuwa wanajua unaweza kufungiwa chooni wewe. Sasa unaona nimekufumbua macho. Sasa endelea kusali utayaona mengi, sema inawezekana. Kwa hiyo tarehe 2 ukapewa taarifa kwamba yule aliyekutesa hayupo duniani tena.
Ndiyo, kwamba amekufa. Kufikia siku hiyo hiyo saa 6, ilivyofika saa 9 nikasikia sauti ya mama yake.
Saa 9 usiku.
Ndiyo.
Inasemaje?
Inasema kwamba siwezi nikakuacha. Hakika ninaenda na wewe kwa sababu unajifanya wewe ni mbabe. Nikaamka tena nikaomba huku flash na unguruma.
Ndio.
Nikasema kwa jina la Yesu leo nimesema na wasambaratisha wote, wewe na uzao wako hakuna kubaki.
Ndio.
Kufikia juzi usiku nikapigiwa simu kwamba huyo mama ana hali mbaya.
Na yuko hoi kitandani.
Ndio.
Kila atakayeshindana na wewe mwaka huu ataanguka kwa jina la Yesu. Aliyekuwa anakuwa na kuzuia kwenye maisha yako mwaka huu ataanguka mbele yako kwa jina la Yesu. Yaani mwaka huu niliwaambia hakuna kuzuiliwa. Atakaye kuzuia amejichimbia kaburi mwenyewe. Tumechoka. Unajua tumekuwa tukisikia hadithi Mungu yupo, Mungu yupo. Sasa tunahitaji Mungu ajidhihirishe. Ni mtu gani anayemiliki ndoa yako uliyofunga ndoa mwenyewe, afu mwingine anaimiliki afu abaki salama? Ni mtu gani ambaye unafanya biashara kila mwaka inaanguka? Ni mtu gani ambaye anasababisha wewe kila unachokimiliki kinapotea? Sasa huyo Mungu afanye nini? Je, uendelee kulia wewe ya acheke au Mungu aingilie kati? Utachagua mwenyewe. Nakupa homework, homework. Aha, ndio.
Na vile vile baba, yule dada yangu yule aliyokufa kwenye kile kiti ambacho alikuwa anatumia kazini, anafika anakaa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio, kwenye kiti cha bosi pale, cha kibosi, cha kuzunguka.
Ndio.
Sema kiti cha kuzunguka.
Amina.
Wenzako wako kwenye kiti cha kuzunguka, unakalia kigoda jikoni, unakaangiza furu tu na matembere. Aha, ndio. Akasema kwenye kiti chako kuna nini?
Kwenye kile kitu yule ambaye alikuwa anasaidizana naye kazi kimasaa, kila yeye akifika anaona sura ya mtu mwingine.
Aha. Aha.
Kila akienda kazini akifika kwenye kile kiti anaona sura ya mtu mwingine.
Akikaa kwenye hicho kiti.
Kabla hajakaa, akifungua ofisini, yani akitaka kukaa anaona sura ya mtu mwingine.
Aha. Ndio. Kwenye hicho kiti cha marehemu, marehemu Mazara.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaitwa marehemu Mazara.
Mume wake akanipigia simu akanieleza.
Aha.
Akaniambia nimtumie picha yangu, nikakataa, nikamwambia siwezi nikatuma picha yangu mimi na wakati mimi sikujui.
Ndio.
Akasema mimi ni shemeji yako, nikamwambia sijawahi mimi kukuona hata kama ni shemeji.
Ndio.
Akaomba mtu mwingine ndo akamtumia picha yangu. Kwa ile picha walikuwa wakiifananisha na ile ambayo iko pale, yule anayefika anakaa pale, wakakuta ni sura yangu.
Aha. Umeelewa hiyo kitu eh? Yaani kuna watu in toto wanasafiria maisha yako yote. Yaani kuanzia sura, tabasamu, mikono, miguu, utendaji wa kazi. Yes, mwingine tayari anaachiliwa huko. Anayetumia sura yako, anayetumia sauti yako kukubarika kazini, leo anakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Sema sura yangu haitatumika kinyume na mapenzi yangu. Sauti yangu haitatumika kinyume na mapenzi yangu. Sema yeyote aliyeshikilia sehemu ya maisha yangu, sema achia! Achia! Leo wanapata tabu sana, wanalia leo machozi ya damu. Weka maiki karibu hapo ndugu. Machozi ya damu hayo. Nashangaa Mungu alikuumba na sauti nzuri ya kubembeleza, lakini leo wamekuachia sauti boke boke boke. Yaani mpaka mwanaume akuelewe, huyu anakuraga magimbi na furu tu peke yake au ni nini? Yaani kumsemesha mwanaume baba boke njoo, baba boke njoo. Yaani hata sauti ya kubembeleza haipo tena, kumbe kuna mwingine anaishi, afu kakupa ile sauti lake sasa. Sauti la kutoka kanda maalum. Yaani unamshurutisha, beseni ziko wapi? Yaani hamna watu washapo hapo. Ni watu hao. Why? Sema sauti yangu inaachiliwa leo. Sauti yangu inaachiliwa leo. Machozi ya damu lazima yawatoke leo. Aliyekutesa ni wakati, maandiko yanasema ni wakati wa kuwalipa Mateso wakutesao. Inawezekana unakaa tu mtaani huko, umekuwa mama wa nyumbani, kazi wamechukua wengine. Biashara kila ukifanya inakufa, kumbe kuna mtu amekaa kwenye kiti, anapoendelea kuzunguka tu. Wateja wanazunguka, wakuoni, wanaanguka mweleka, wanaenda kwa mtu mwingine. Mwaka huu arudishe vyote kwa jina la Yesu. Mwaka huu arudishe vyote kwa jina la Yesu. Mwaka huu arudishe vyote kwa jina la Yesu. Kipawa chako kiachiliwe kwa jina la Yesu. Huduma yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Watoto wako waachiliwe kwa jina la Yesu. Mtaji wako uachiliwe kwa jina la Yesu. Mikono yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ona anavyopiga mwayo. Yaani ukiona anavyoachama huku utabaki unashangaa. Unaona anavyopiga. Ha? Waliochukua kinywa chako, ulimi wako. Huyu hapa tukimuuliza mume hawezi kuwa naye. Mtu anayefanya hivi hawezi kukaa na mume. Walishachukua kila kitu. Leo tunamtapisha nafsi chafu, tunarudisha nafsi nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema kinywa changu kirejeshwe, ulimi wangu urejeshwe, kisima cha kinywa kirejeshwe. Hapa chini ya ulimi waga kuna kisima hapa. Waga wanakikausha wachawi hapa. Nitakuja kufundisha hilo somo siku moja. Chia maisha yake. Yaani ni ushuhuda na kufunguliwa. Leo ibada inaisha kiaina yake leo. Tumeshamaliza hapa. Maana tu yes. Shangaa unaita mteja, mteja jamani njoo hii simu ni nzuri, anunui. Anaona unamuonyesha sabuni kumbe ni simu. Jamani matofali hapa ni mazuri yana simenti, asema haya hapana, yatangusha nyumba yangu. Kumbe watu wamechukua. Wanabaki tu kuja kuulizia bei alafu wateja waje. Sema watu wangu waachiliwe wazuri. Vitu vyangu viachiliwe vizuri. Kila kitu kiachiliwe mwaka huu. Sema mwezi wa kwanza, msingi wa kufanikiwa kwangu umeshafunguliwa. Umeshafunguliwa. Yes. Yes. Sema kamba ya mauti iliyofunga nafsi yangu haitanifunga tena. Ndoano ya mauti iliyonasa nafsi yangu leo imeyeyuka, imevunjika, imekatika, imeharibika. Tualisha inasa nafsi yako. Unapoota unakula vyakula kwenye ndoto, wanakuwa wamekurushia chambo kwenye ndoano, wamekunasa. Mwingine huyu hapo aliyenasa nafsi yake, mlete hapa na yeye. Nafsi imeshaachiliwa saa hii. Mliyenasa nafsi yake leo wote wanaachiliwa. Shangaa ulikuwa na kasauti kazuri mama, mwanaume anakuelewa leo. Mama Boke, watoto wameenda shule. Wameenda baba. Ha? Chia sauti yake. Chia kila kitu. Sema sauti wangu haitashikiliwa tena. Haitafungwa tena. Haitazuiliwa tena. Haitashikiliwa tena kwenye gereza lolote. Maisha yangu yote katika jina la Yesu. Chia maisha yake. Chia baraka zake. Mwachie na mume wake, huduma yake. Huyu mama ana huduma huyu, naona mtumishi. Naona mtumishi. Naona utumishi. Utumishi uachiliwe. Uliyezika utumishi wao, naona utumishi mama mchungaji huyu. Kaishazikwa huyu. Sema mama mchungaji achiliwe. Sema achiliwe. Sema achiliwe. Sema achiliwe. Huyu mama ana karama, anaonyeshwa utumishi hapa. Lakini ameshapigwa na amepigwa na watu wa karibu yake sana. Ngoja mtu tamuuliza hapa maana ni mgeni. Yes, 1 2 3, anguka chini kufa. Jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe mama uliwahi kutumika kanisani?
Amina, nishawahi kutumika.
Wewe ni mama nani?
Mimi ni mama mwinjilisti.
Mama mwinjilisti. Mpige Roho Mtakatifu makofi. Mimi najua nikikutana na watu barabarani najua huyu ni mama mtumishi, huyu sio mama mtumishi, najua. Bwana alama, hata mama mchungaji ana alama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu, wote waachiliwe, mama huyu aachiliwe. Kila kitu kiachiliwe. 1 2, uliyetesa maisha yake anguka chini kufa. Chini ya Yesu Kristo. Hamna vitambaa. Asante Roho Mtakatifu. Mkalisha hapa. Hiyo kamba itoke yote. Hiyo kamba itoke yote ya mauti. Mama watu akafanye kazi apate hela huko. Maisha mazuri yamfuate. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Simama juu mama. Asante Roho Mtakatifu. Muinue juu. Mwingine anapiga miayo huyu. Mpaka alisha nani kale kameza ugali walisha kachukua huyu kabisa. Unakajua kameza furu wewe. Weka beseni hapo, weka beseni, weka beseni hapo.
Yaani huwezi kukaa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana maisha yake yako hivi. Wakati namuombea siku moja nikaonyeshwa kila siku milioni 7. Baada ya kufunguliwa nikamuuliza, uliwahi kufanya biashara? Akasema nilikuwa nauza nywele za wamama, kila siku nauza milioni 5 mpaka milioni 7. Ile ile milioni 7 ndio onyeshwa, lakini wamechukua mpaka kukosa hata nauli na hela ya chakula. Anasema nilikuwa nina duka hapa mjini Musoma, Mwanza hapa nauza milioni 7 kwa siku. Lakini leo hata nauli kuwa. Yaani mpaka hata nauli. Ujue watu wanavyotutesa. Aliyekuwa na duka anauza milioni 7 kwa siku, na maana sio duka la kawaida, lakini leo anatembelea magoti mwenzetu, kiwete wa maisha. Sema aachiliwe saa hii. Sema aachiliwe saa hii. Sema aachiliwe saa hii. 1, 2, 3. Yes. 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 Chini toka ndani. Toka ndani. Uliyemtesa miaka yote, mwaka huu ni wake. Chini Yesu Kristo. Uliyechukua uchumi ukambakishia kuolewa tu na kuzaa. Tunataka uchumi wetu leo. Uchumi urudi, sema amina. Chini Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, mfute. Imepatia tishu. Tishu ziko wapi? Viongozi mwesha hapo hapa, tutakuja kwa na rungu madhabahuni. Amen. Kwa shapu, mpeleke vizuri mlembo, mfutefute vizuri hapa. Huu ni mwaka wa kazi, yani sio mwaka wa kucheza. Mwaka serious, amina. Wasipoachia na tunamiliki wamekufa. Sema amina. Sasa nimuulize swali kabla hatujaendelea na ushuhuda. Umeolewa?
Sina mume baba.
Au tumrudishe kwa hiyo mwanaume nini ambako marehemu alitoka? Sasa alikuwa amechukua nafasi yake eti? Au mnaonaje nyie? Ha? Hebu tushauriane hapa, tufanyeje hapa? Maana mwanaume mpaka anataka picha yake. Tumpeleke jikoni nini? Akatamalaki kwenye kile kiti. Akaende kula kuku na bata. Inawezekana. Yaani hapa nikisema nitamke hapa kesha anaingia kwenye hiyo ndoa. Huyo mwanaume anafanya kazi gani? Hatutaki msukuma toroli. Anafanya kazi gani? Ulimuuliza?
Ni askari.
Naye ni askari. Umeelewa eh? Naye ni nini? Ni askari. Sasa mwenye nafasi anaitaka. Eh? Ngoja kwanza nitamuuliza Mungu afu atawapa majibu. Ah! Mwenye nafasi anafanyaje? Anaitaka. Sema nafasi yangu ije. Mlete huyu nafasi yake naye irudi huyu. Sema nafasi yangu naitaka leo. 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 Hamna wamama, hamna wamama. Sema nafasi yangu naitaka leo. Tunamrudisha naye kwenye nafasi hapo, sawa? Sasa hivi na huyu hana ndoa huyu, tutamuuliza naye baadaye. Simama, msimamishe juu. Sioni ndoa na yeye hapa hivi. Mimi waga siangaliagi sura, tunaangaliaga ndani huko. Je, kuna ndoa? Yes. Eh? Na yeye nafasi yake mnayo nyie? Mnayo nyie? Eh? Nafasi yake iko wapi? Ndoa yake iko wapi? Eh? Unayo wewe? Eh? Unayo wewe? Unayo wewe? Ah. 1, 2, 3. Mwenye nafasi anaitaka. Anaitaka mwenye nafasi. Anaitaka mwenye nafasi. Iachiliwe saa hii. Yes, mwachie, nyinyi mwachie hapo. Mwachie, waachie nafasi yake. Eh? Mwenye nafasi anaitaka leo. Unaona mabinti haolewi sio wao. Yaani kuna kitu kimefanyika. Kwa Mungu hamnaga bahati mbaya. Kwa Mungu aga ni uhakika, lakini uhakika wa mtu unaharibiwa na watu. Nilikutana na mama mmoja amekaa na mume wake miaka 30, lakini akaja mtu mmoja akavunja hiyo ndoa. Yule baba alipostaafu akapata milioni 100 na kitu, kampa yule, afu huyu mama anateseka na nyumba ya kujengewa. Sasa hivi kafukuzwa kwenye nyumba ya upangaji, mchepuko yuko anakula bata. Sasa mwaka huu nina hasira kali, sitaki kuona mateso juu ya watu. Yaani jinsi ninaumia sana kuona watu wa Mungu wanateseka. Yaani ndivyo nilivyo na Mungu ndivyo alivyoniumba. Napoona unalia wewe, najiuliza kwa nini unalia. Napoona unakosa amani, najiuliza kwa nini unakosa amani.
Napoona unakosa maisha mazuri, najiuliza kwa nini unakosa maisha mazuri. Ndivyo Mungu alivyoniumba. Ndio maana unaona vita yangu sio ya nchi hii, na kazi yangu Mungu aliyonipa ni tofauti na wengine. Niko kazini muda wote. Mwaka huu kitaeleweka. Sema nafasi yake anaitaka. Mwenye nafasi anaitaka. Mwenye nafasi anaitaka. Mwenye nafasi anaitaka. Sema tunamrudisha kwenye hiyo nafasi. 1, 2, 3. Tayari. Muinue juu, ameshapona wewe. Leo tunaishia kwenye shuhuda leo. Shuhuda zimeshafungua watu. Simama juu dada, fungua macho yako. Sema kwa makini, yani nguvu ni kubwa inayotembea mwaka huu. Nguvu ya Goshen inaitwa. Nilikuwa namwangalia mtumishi wa Mungu mmoja yuko kule Malawi, anaitwa Prophet Bushiri. Yaani jinsi ambavyo nilikuwa nimefunuliwa na Mungu, naye alifunuliwa hivyo hivyo mpaka masuala ya Goshen. Nibaki na shangaa. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamcheki, nikawa namuuliza kiongozi wangu Mauba, akanambia ukiwa rohoni sana, Mungu kuna watu ambao anawafanya mpatane, anawapatanisha watumishi wa Mungu wa ukweli. Na yule ni prophet wa hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwaka huu ni hatari. Sema amina. Kuna wakati nitaanza kuwa na tabiri, narudi mpaka kwenye siku uliyozaliwa, nini kilifanyika? Wakati umekuwa, nini kilifanyika? Waliokufanyia ni wakina nani? Nitakuwa na dili nao mwaka huu. Nitaanza kuwa na tabiria mmoja baada ya mwingine. Narudi mpaka siku wakati mimba imetungwa, ina miezi miwili. Je, babaka alikukataa au alikukubali? Kama alikukataa, natoa hiyo laana. Nakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja, yani kila mahali nitapagusa. Kila kilichosababisha ukose maisha tutakigusa kikuachie ili umiliki. Sema amina. Sina mchezo mwaka huu, mwaka huu ni mwendo wa kazi. Asante Roho Mtakatifu, nafasi yake dada huyu iachiliwe. Imeshaachiliwa. Imeshaachiliwa. Mliko ificha. Sema iachiliwe. Hakuna. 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 Hamwezi kuiachia. Hamwezi. Eh? Mlichukua tangu lini kazi yake, nafasi yake?
Ndio. Ndio.
Alikuwa na umri gani mlipoichukua? Alikuwa na umri gani?
Mdogo.
Alikuwa mdogo. Miaka mingapi? Tulia, tulia. Alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka mingapi? Mlipochukua nafasi yake? Alikuwa na miaka mingapi?
Mdogo.
Alikuwa mdogo. Mkachukua nafasi yake. Mkasemaje?
Aolewi.
Aolewi.
Ndio.
Hapa alipo ana ndoa.
Ndio.
Ana ndoa huyu dada na urembo wake huu.
Ndio.
Sema hii kazi ipo sasa. Ndio maana nawaambiaga akili za kula ugali na furu weka pembeni. Tuanze kupambana, tujipambanie. Amina. Okay, sawa. Sasa leo mnaiachia nafasi, mwenye nafasi anaitaka sasa.
Hapana.
Anaitaka leo.
Hapana.
Kwa nini?
Nitaishije?
Wewe utaishije?
Nitaishije akichukua hiyo nafasi?
Akichukua eh?
Nitaishije?
Okay. Sasa ulishamiliki miaka mingi, umepata vitu, umepata shilingi ngapi?
Hapana.
Umepata vitu vingapi? Eh? Ulivyopata vinatosha.
Asirudi huyo.
Asirudi.
Asirudi.
Huko ulikomfunga asirudi. Leo ninamtoa sasa. Na anatoka na nafasi yake. Anatoka na nafasi yake. Rusha moto, sema fire. Sema fire. Sema achiliwe. Jina lake liachiliwe. Nyota yake iachiliwe. Ndoto yake iachiliwe. Maisha yake yaachiliwe. Kibali chake kiachiliwe. 1, 2, 3. Yesu Kristo. Hawajajua asili ambayo Mungu amenipa mwaka huu. Amen. Watashuhudia wenyewe tu. Si wameshaanza kudondoka huko. Watasimama juu dada. Pigia makofi Roho Mtakatifu. Dada, ni kweli hujaolewa kweli au anatutania?
Sijaolewa.
Una ndoa kabisa?
Sina.
Kwa nataka ukamate mme leo kwenye ulimwengu wa roho. Wai wai wai, eh? Wangapi hawajaolewa? Nyosha mikono hapo. Hujaolewa, nyosha mkono, nataka mme wa ndoa kabisa, sio mchepuko. Sio wale wanaume watatu mzuka mnakutana nao barabarani unaanza anakuweka ghetto. Uko serious unataka kuolewa ufunge ndoa. Nyosha mkono hapo. Nyosha mkono na achilia nafasi yako. Kuna mtu sasa Mungu alishamuandaa lakini wanamleft. Uwe serious lakini na usije ukakutana na mwingine wa ajabu ajabu, nitakuwa uangalie vizuri nakupa na macho. Sio nakamata na mtu anakuweka ghetto hata ile ya chakula hana ndani. Naanza tena, pastor naomba uniachie hela, uniachie buku.
Naomba mtu sahihi, sema amina. Nyosha mikono. Mbona sioni mikono? Au mmezila? Karibu robo ya kanisa hawajaolewa. Yaani wanaume ina maana hamna macho siku hizi, si ndio? Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia saa hii, yeyote aliyechukua ndoa zao, aliyechukua ndoa zao, aliyechukua ndoa zao, aliyechukua ndoa zao, hiyo nguvu sahihi ilete watu sahihi, ilete waume sahihi, ilete watu sahihi, ilete watu sahihi. Kuanzia saa hii, sema namkamata mwenzi wangu, sema namkamata mwenzi wangu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Sema namkamata, sema namkamata kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtu sahihi akufate, watu sahihi wakufate. Aliyemnyang'anya huyo binti mme, aliyemnyang'anya huyo dada mme kwenye ulimwengu wa roho, leo amwachie kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa namiliki mme wangu, namiliki ndoa yangu kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigeregere. Asante Roho Mtakatifu.
Doto mimi nakuua, Doto mimi nakuua, Doto mimi nakuua tu Doto.
Unamuulia nini sasa?
Mimi nakuua Doto, mimi binadamu lazima nikuue, nakuua tena Doto.
Mna mic?
Doto mimi nakuua, Doto mimi nakuua, nakwambia Doto mimi nakuua.
Unamuua. Alikosa nini sasa? Kosa ndoa.
Doto mimi nakuua, Doto mimi nakuua.
Sema sitauawa na maneno ya wachawi.
Wewe, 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 wewe. Wewe ni tajiri Doto wewe. Wewe ni tajiri Doto, nakuua, nilishakwambia Doto lazima.
Achia ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Amen. Mwinue juu. Mwinue juu, mwinue juu, mwinue juu. Asante Roho Mtakatifu. Kila kitu kiachiliwe cha binti huyu, maisha yake halisi yaachiliwe, ndoto yake yaachiliwe. Okay. Kwa jina la Yesu Kristo. Nyamaza, funga kinywa chako, adui toka kimya kimya kufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Ebeneza. Amen. Muinue juu. Tulikuwa tumeweka jiwe, kazi iendelee, si ndio? Ushuhuda uendelee au tuukatishe? Maana ushuhuda wa kitumba ulikuwa umetumbuliwa, sasa leo sio kitumbua tena, umetafunwa leo. Aha, ndio. Aha, anzia ulipokuwa umewekea jiwe hapo,
Mpaka sasa ninavyoongea hivi baba, ikifika saa 9 mama yake kashalala mauti, wanamzika siku ya leo.
Ndio.
Nilipigiwa simu toka jana.
Na yule aliyekuwa amesema anakuchukua na wewe naye tayari.
Tayari baba.
Mimi madhabahu muiombee sana maana inagusa. Wao watu walikuwa ni wa wapi? Wanaishi nchi gani huko?
Musoma vijijini.
Okay. Kanda maalum hiyo. Watu walishakula na kichuli, wana hasira kama zote. Yaani kama ni mchawi anatoa jicho lote. Sema hii madhabahu Mungu ailinde sana. Maana maadui wanaichukia sana. Aise. Kwa hiyo na mama mtu tayari yuko oi, kwa heri mwalimu. Tayari.
Ndio.
Aise. Aise, mwaka huu waliohusika kutesa maisha yako, kuitesa ndoto yako, kutesa ndoa yako, kutesa watoto wako, kutesa maisha yako, kutesa uzao wako, leo Mungu ataenda kuwatesa mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekutesa wewe mwaka huu Mungu atamtesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyetesa ndoa yako, maisha yako, uchumi wako, maisha yako, hatua zako, Mungu atakutana naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla hujaomba Mungu atakupigania kwa jina la Yesu. Kabla hujamuita Yehova Mungu atakupigania kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla hujamuita Mungu, Mungu atakupigania kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea nguvu ya kupiganiwa kwa jina la Yesu. Mwimbaji mmoja, mwenzenu sijipiganii mwenyewe, napiganiwa na Baba. Fikia hatua Mungu akupiganie. Maana kama ni nguvu na walishazipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kazi yako ni kuja kanisani jinsi ulivyo unachechemea, afu utarudi na miguu yako yote. Sema amina. Hallelujah.
Amen.
I say, ushuhuda ni mzito sana. Kwa hiyo sasa tutaongea. Kuna kingine unamalizia hapo?
Mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu na namshukuru yule dada kunileta katika madhabahu haya.
Umeisha? Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mungu amenitendea ambavyo nilikuwa sitegemei.
Wow. Huyu dada wewe ndio ulikujaga hapo, uliletwa mtoto amekufa akafufuka hapa, ndio wewe?
Ndio mimi Baba, mtoto mwenyewe ndo yule pale.
Hebu njoo. Aise. Siku moja niko hapa, ilikuwa kama saa 7 mchana, umati kijiji kimetoka Kitumba kimekuja kushuhudia mtoto amekufa. Sasa waliomuua kumbe ni majirani. Wanamwambia wewe mpeleke tu mochwale Bugando, tutamtoa kule tuenda kumzika. Eti mtoto akaambia hapana. Akapiga simu kwangu. Hebu shuhudia kidogo, ulipiga simu eh?
Ndiyo baba.
Aha. Ulipiga mara ngapi?
Nilipiga mara tatu.
Ndiyo.
Mara ya tatu ndo ikapokelewa.
Nikaipokea. Aha.
Amina.
Ukasemaje?
Nikamwambia baba, mwanangu ana hali mbaya.
Ukauliza wewe ndio Pastor Erick?
Ndiyo.
Nilipigwa swali hilo. Ningekuwa sina ugumu wa kiroho ningeacha kumhudumia. Kumbe mtu ana shida, mtoto kafa, ila anapigwa maswali. Wewe ndio Pastor Erick au ni mwingine? Nikamwambia ndio mimi, una shida gani? Dakika chache nafika hapo. Nikashangaa naletea mzigo wa marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alivyo mwaminifu wa hii madhabahu, maana amekuja na mashahidi waliomuua. Sasa wakashindwa, walipofika pale wakashindwa kuingia. Dereva yule wa pikipiki ndo akambeba. Alivomshika tu anamuingiza mlangoni, mtoto akafumbua macho hapo. Akafumbua nini? Macho. Huyu hapa kijana huyu mzuri. Amina. Akafumbua macho. Alipofumbua macho, yule dereva anamwambia mama, mtoto ameshafumbua macho tayari. Kweli hii madhabahu ndo yenyewe hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema Mungu aitetee sana hii madhabahu. Aha. I say tuishie hapo, maana mengi ni mengi sana, tukianza kushuhudia tutakesha mahali hapa. Ndio, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Altini.
Ha?
Altini.
Unaitwa
Altini.
Retini. Huyu anaitwa Retini? Maritini. Unaitwa Maritini. I say tumpigie makofi Maritini. I say Maritini. Sasa wakati namuombea mtakujaga muone hiyo kilipo siku moja. Wanasema tulikuwa tumeshaandaa kuni 100 za kumbanika, kuni 100 kula nyama yake huyu mtoto. Kumbe sehemu za Kisesa kwenda kama unaelekea Magu, kuna sehemu ni gambo shambako wanabanikia watu wanaowaua. Wanasema pastor, hizo kuni zetu tunambanika nani? Naulizwa swali hapa, unatutemesha hii tenda, tunakula nini leo usiku? Maana tumeshaandaa na kuni 100 za kumbanika. Nikamwambia jibanike wenyewe. Mama akafunguliwa akatoka ndotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, ubarikiwe sana. Shuka hapo chini tukuombee. Naona sadaka nini? Okay, maana hii sio mchezo mchezo, inabidi ulete hata ng'ombe watano kutoka Kitumba. Wewe mpaka mtu tunataka tumpeleke kwenye ndoa ilikotoka kule. Marehemu mateso yake. Bwana Yesu asifiwe sana. I say. Hebu shuka chini hapo, niachilie upako hapo kwenda kufagia njia zote za vikwazo. Shuka chini hapo. Tutamke neno. Maana hapa naweza nikarukiwa damu hapa sasa hivi, maana sasa hivi na hasira kali. Nyosha mikono wote tusaidiane, wote ni watumishi siku hizi. Kwa jina la Yesu Kristo natamka nguvu ya kuondoa kila maneno mabaya aliyowahi kutamkiwa nao marehemu, aliyotamkiwa na watu wabaya wakatesa maisha yake. Kuanzia sasa hawataweza. Nafagia vyote njiani, naondoa kikwazo mbele yake. Mungu, ikikupendeza mpe ndoa nzuri, ikikupendeza mpe ndoa nzuri, mpe furaha nzuri kwa jina la Yesu. Amen.